Fitness. Ya, mpenzi mtazamaji wa UKC TV, karibu katika kipindi chetu cha Live Fitness Showtime. Ya, katika kipindi chetu cha leo nakuletea stori mbalimbali, matukio mbalimbali kuhusu mchezo wa ngumi za kulipwa hapa nyumbani Tanzania. Ya, mpenzi mtazamaji wa UKC TV, nadhani ulisikia tetezi na dondoo kuhusiana na kesi inayoendelea kati ya Azam TV na bondia Amos Mwamakula ambaye ameenda kushtaki media kubwa kabisa kama hii Azam TV ambayo ndio wadhamini wa mchezo wa ngumi za kulipwa Tanzania, ambao kusema kweli ndio wadhamini miongoni mwa wadhamini wakubwa wanaodhamini mchezo wa ngumi na kusapoti mchezo wa ngumi, kufanya mchezo wa ngumi uonekane dunia nzima, kufanya mchezo wa ngumi upendwe na watu, kufanya mchezo wa ngumi uzidi kuwa juu, kufanya mabondia wapate maslahi mazuri kutokana na udhamini wao Azam TV. Tukio hilo limeleta tafulani, limeleta mvutano kati ya Amos Mwamakula na Azam TV kiasi cha kwamba wamefikishana mahakamani. Kesi ilikuwa ni ya muda mrefu, lakini ilikuwa chini kwa chini, na matokeo imekuja kugundulika baada ya Amos Mwamakula kufanikiwa kushinda na mahakama kutoa hukumu kwamba Amos Mwamakula alipwe na media ya Azam TV milioni 250 au wakate rufaa. Hivi tunavyoongea inasemekana kwamba Azam TV wamekata rufaa. Kwa maana hiyo kesi inaendelea. Mvutano bado uko mkubwa sana kiasi cha kwamba wadau na mabondia wa mchezo wa ngumi unawaweka katika hali ngumu sana wadau ambao tulikuwa tunategemea burudani nzuri kutoka kupitia Azam TV live kabisa ya vitasa. Watu wanakosa burudani ile kutokana na mvutano huu. Mabondia vile vile mpaka sasa hivi ngumi sasa hivi haieleweki ziko vipi, zinaendelea kuchezwa zile ngumi za hali ya kawaida ya chini, sio zile ngumi zenye maslahi mazuri kama zilizokuwa zikionyeshwa live kabisa kupitia Azam TV. Swala hili limeleta msiba mkubwa katika mtandao mzima wa ngumi za kulipwa hapa nyumbani Tanzania. Mabondia mpaka sasa hivi wako wanaumia, mabondia mpaka sasa hivi wako na huzuni, mabondia mpaka sasa hivi wako na jazba. Umeona maana mabondia mpaka sasa hivi wako na hasira. Lakini tukikaa tukilifuatilia hili swala tunakuja kwamba tukikaa tukilizungumzia hili swala kiundani, tunakuja kwamba lazima tuheshimu maamuzi ya mahakama. Mahakama siku zote haiko kwa ajili ya kumdhulumu mtu. Mahakama siku zote haiko kwa ajili ya kutomtendea haki mtu. Ushaelewa ma? Kwa hiyo lazima tuheshimu maamuzi ya mahakama. Hivyo sasa sisi kama wadau wa boxing tulikuwa tunawashauri na tunawaomba wahusika wa hii kesi kati ya Azam TV na Amos Mwamakula wajaribu kukaa chini na kulimaliza hili swala, kuzungumza nje ya mahakama ili watu waendelee kupata burudani nzuri kupitia Azam TV. Naamini kabisa kwamba hili swala iwapo litakapolimalizwa na kukaa chini watu wakalizungumza, kila kitu kitakuwa vizuri na kila kitu kitaenda vizuri kama vile ilivyokuwa hapo awali. Hivi mpaka dakika hii ninavyoongea, Azam imesitisha kabisa masuala ya kujihusisha na mchezo wa ngumi za kulipwa hapa nyumbani Tanzania mpaka hapo kesi itakapoisha mahakamani. Sasa kesi hatujui inaisha lini. Ushaelewa maana? Kwa hiyo sasa hiki kitendo cha Azam kusitisha kutojihusisha tena na mchezo wa ngumi kinaleta athari kubwa sana katika mtandao wa ngumi za kulipwa Tanzania. Hakuna watu walikuwa wanafanya vizuri kwa kuzionyesha ngumi kama vile Azam TV. Hakuna watu walikuwa wanafanya vizuri kwa kuzisogeza ngumi katika jamii ya watu walio wengi na ambao walikuwa hata hawajui umuhimu wa boxing kama vile Azam TV. Mungu ibariki Tanzania. Mungu abariki boxing kiujumla, ili kuweza tunaomba vile vile Mungu atufanyie wepesi, awafanyie wepesi swala hili liweze kukaa kwa njia ya suluhu na liweze kupatikana ufumbuzi, liweze kuisha salama, ili kazi iendelee, mambo yaendelee kuwa vizuri, tuweze kupiga hatua kubwa zaidi, kwa sababu mpaka sasa tulikuwa ndio Tanzania ndio nchi pekee ambayo ilikuwa inafanya vizuri kwenye boxing Afrika kwa kuandaa mashindano makubwa mara kwa mara yalikuwa yakionekana live kupitia Azam TV. Wenzetu nchi mbalimbali duniani zilikuwa zinakuja hapa kushiriki boxing ya Tanzania kuendana na udhamini mkubwa waliokuwa wanaofanya Azam TV. Hatuoni vizuri swala kama hili kufikishana mahakamani na kuleta maswala kama haya yasiyofaa. Kusema kweli ni jambo ambalo haliko vizuri. Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, hayo ni machache na nilikuwa nikizungumza na maoni yetu, maoni tulikuwa tunayatoa sisi kama UKC TV katika kulizungumzia hili swala, kuona namna gani hili swala tunalimaliza kwa njia ya amani ili kuweza kufanya mambo yaweze kwenda vizuri kama ilivyokuwa hapo awali. Nikiripoti kutoka hapa UKC TV, Dragon Kaizon, UKC TV. Alpha Key, wauzaji wa vifaa vya michezo na mashine zote za mazoezi hapa jijini Dar es Salaam. Karate, kickboxing, boxing, football na kadhalika. Wanapatikana Kariakoo, barabara ya Uhuru, jirani na China Plaza au Mobile Plaza. Alpha Key, suluhisho la mahitaji ya vifaa vya mazoezi. Wanapatikana kwa namba 0784 59 16 18. Alpha Key, hakikisha unawaona ili kupata huduma sahihi ya vifaa vya mazoezi na vifaa vyote vya michezo. Alpha Key. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.